Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunda lililoharibika linaanguka kutoka kwa mti. Na hivyo hivyo katika maisha ambayo kwamba tunaishi katika huu ulimwengu, kuna watu wanaanguka katika maisha yetu haya. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alipotoka kwenda katika vita vya Uhud, alitoka na watu 1000, watu 300 wakarudi njiani. Haimaanishi kuwa mtume hafai kufuatwa ama watu kuwa karibu na yeye, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mtume wake sallallahu alaihi wasallama pindi alipowaepusha wale watu kuwa karibu na yeye. Hivyo na sisi pindi watu wanapoanguka katika maisha yetu, wakajitenga, wakajiweka kando, huwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu kwa wao kuwa kando. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt, Mwenyezi Mungu anataka kuwaondolea uchafu. Kwa hivyo ni uchafu ule Mwenyezi Mungu anakuepushia, usihuzunike wala usilie wala usipatwe na dhiki. Sayyiduna Nuh alayhi salam, mwanawe tu wa kumzaa, alijitenga na akaanguka, akaamua kuanguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, huyo si katika ahli zako. Kwa hivyo yote yule ambaye kwamba ataamua kuanguka, mwache anguke. Maisha tunayoishi ni maisha ya maslahi, kila mmoja anajali maslahi yake tu, na chozi lako lina thamani. Usikubali chozi hilo likawa litatoka kwa ajili ya mtu ambaye kwamba amekusaliti. Maisha tunaishi ndani yake ni maisha yenye mabonde na milima na mitihani mbalimbali. Anayeanguka aendelee kuanguka. Yule ambaye kwamba alikuwa ni mposa wako kisha akaamua kuvunja posa, usimlilie, hakuwa kheri yako, Mwenyezi Mungu amekuepushia. Yule aliyekuwa mshirika wako katika biashara kisha akajitenga akaamua kuanguka, vile vile usimlilie wala asikushughulishe. Mwenyezi Mungu atakufungulia milango mingine ya kheri maadamu wewe upo katika njia ya sawa inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie waja waovu na tuweke karibu na waja wema, innahu waliyu dhalika. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil.